God have mercy upon us.
Namaanisha ndo tunaachana. Usije ukanitumia message ukanipigia simu.
Haina noma, nimesha.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata. Siku ya Valentine, Harmonize pamoja na mpenzi wake Poshy walionekana wako maeneo wanapata chakula kwa pamoja wakilishana. Yani mahaba ni moto moto, yani siku ya Valentine ilifana sana kwao. Lakini siku ya kuamkia tarehe 15, tarehe 15 ikaonekana kwamba Harmonize pamoja na mpenzi wake Poshy, kila mmoja wao amemunfollow mwenzake, yani Poshy amemunfollow Harmonize na Harmonize amemunfollow Poshy na kufuta baadhi ya posti ambayo ndivyo nakaririwa na vyombo vya habari ama wambea wengi wa mitandaoni. Lakini mimi nilitoa tahadhari ya kwamba Harmonize na Poshy si kwamba unaweza ukathibitisha kwamba wameachana, kwa sababu cha kwanza post kwenye Instagram unaweza ukazi archive watu wasizione public ama zisiwe public kwa makusudi yako binafsi. Lakini swala la kuunfollow ni swala la dakika moja tu, mtu anaweza kaamua kumunfollow mtu na kumfollow tena kwa mara nyingine. Hivyo mimi nikaweka mambo mawili, nikasema kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba siamini kwa maana kwamba Harmonize na Poshy wameachana, lakini naamini kwamba inawezekana ule usiku ambao walikuwa wakisherehekea Valentine huenda walikuwa wamelewa wakawa wamevurugana kidogo, kwa sababu ups and downs zinatokea wakati mwingine, conflicts na vitu kama hivyo, na baadaye pengine zile hasira tu akaamua huyu kumunfollow huyu na huyu akamunfollow, usiku ambao watu wameachana. Lakini la pili nilisisitiza sana tena sana, nilisema kwamba Harmonize hajawahi kutumia mia mbovu katika kupromote muziki wake. Anapokuwa kwenye mahusiano, Harmonize huwa anamtumia mwanamke kwa advantage mbili. Cha kwanza mahusiano, kwa maana kwamba mapenzi, lakini cha pili ni kupromote kazi zake za muziki. Sasa Harmonize alisema anaachia video Ijumaa. So mimi na tofauti na watu wengine ama waandishi wa habari ama wambea wa mtandaoni waliokuwa wakiandika kwamba wameachana kwa sababu tu Harmonize amemunfollow Poshy na Poshy amemunfollow Harmonize. Mimi nilikuwa na mtazamo tofauti kwa sababu niliona hilo, kwa sababu Valentine ilikuwa ni Jumatano na video ya Harmonize ya wimbo wake wa I Made It unatoka Ijumaa. Kwa hiyo unaona kwamba ni tofauti ya siku mbili tu kutoka Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Na kile ambacho mimi nilikisema, huenda mimi ndo nimekuja kwenye matokeo ambayo ni sahihi ama nilikuwa sahihi sana, kwa sababu Harmonize amejitokeza na kupost kwenye story yake, kwenye Insta story yake na kuandika kwamba mnatupenda sana, huku akiweka emoji ya kucheka ha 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 ha. Alafu anasema anyway still taifa linaomboleza, msihamishe focus, na kuweka emoji ya shukrani ama emoji ya kushukuru. Kwa hebu uione hapo, hiyo hapo Insta story yake aliambatanisha na zawadi aliyopewa na mpenzi wake Poshy ya simu iPhone. Ujumbe uko unasomeka vizuri tu, huo hapo. Hii inamaanisha kwamba waandishi wa habari na watu wa Mbeya tusikurupuke. Haijaishia hapo, Harmonize pia ameandika ujumbe mrefu kwa ajili ya kumshukuru mpenzi wake ambaye ni Poshy, ambaye anamuita wife, na kuonyesha zawadi ya gari aliyomnunulia mtoto wa Poshy kwa ajili ya kuendea shule. Ni gari ya mtoto wa Poshy amemnunulia kwa ajili ya mtoto kuendea shule. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.